Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Siku ya kupenda nao na wewe ujui au?
Ah, kwa mmependana wana
Sisi wengine tunapendwa na Mungu. Hatuna mtu wa kutupenda. Wewe ukiniangalia nani atanipenda mimi? Ni Mungu peke yake.
Kwamba huwezi kupendwa
Na nani sasa?
Ah, watu wengi, watu wapo wakosekana.
Wateja wangu wanaonunua pikipiki zangu ndo wananipenda. Tofauti na hapo hakuna mtoto wa mwanamke yoyote ananipenda na sihitaji.
Wala uhitaji kupendwa.
Sasa ukinipenda utanipa nini?
Bwana Simba anafanya vizuri kwenye mechi hii ya leo.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Kwenye mechi ya leo kuna namna kama imerejesha furaha kwako. Tumekuona toka unatoka uwanjani una ujasiri wa kutosha. Ni rasmi sasa tuseme Simba ambayo ulikuwa unaililia imerejea?
Ah, bado haijarejea, lakini tunaona mwanga. Kama nilisema Simba naiuza, nimegaili kwa sababu kuna vipengele tu vidogo nimeiangalia vizuri, kuna vipengele tu vidogo vya kurekebisha. Timu yangu nimegaili, siuzi tena. Simu zimekuwa nyingi, matajiri kutoka Dubai, nachukia mtu ananishuti na simu. Ashuti tu kaka. Kutoka Dubai, matajiri kutoka Misri wanaiulizia, oh, bei gani sio na nini. Siuzi tena. Simba haiuzwi kwa sababu nimejaribu kuiangalia kwamba kuna vipengele tu vidogo vidogo, vikikaa sawa hiyo tutakuwa tuko vizuri.
Kwa bado.
Wanaivizia baada ya anataka nivalishe. Nini hiyo? Ah, ananishikia. Ehe.
Ni kama unasema bado, manake kuna mahali unaona bado.
Yes, bado. Ah, sasa na wewe ndugu yangu unataka Bado hatujaimarika vizuri.
umeona.
Nafikiri tunahitaji muda zaidi. Yes, tukijipata nani anasema hakuna?
Huwezi kupinga namna hiyo.
Wewe unajitaka ujitaki. Sio, umenielewa? Simba yangu haiuzwi. Vipengele bado vipo, vipengele vipo kwa sababu tunahitaji mabadiliko. Yule analinga na taa yake ni nani? Ah, umeona? Nafikiri tunahitaji maboresho zaidi, tuipe timu muda. Kwa hiyo bado ukiangalia wachezaji ambao tumesajili shadogo, hey, wale walindwe. Yes, kuna nani anaitwa? Yaani sasa shida ni kwamba wachezaji wote waliosajiliwa dirisha dogo siwajui majina. Ninachojua tu kuna jamaa anapiga visigino. Nafikiri ndo amefunga leo. Yes, alafu kuna yule mwenetu yule ambaye amefanya mpaka shanga zinapanda bei. Yes, anaitwa nani yule? Sasa mbona Baraka Mpenja kwa nini hawatafutie KA mpaka sasa hivi? Kwa sababu sisi wengine hatuwezi. Yaani mimi mtu asinilazimishe nianze kuongea jina la Kiingereza wakati hajanipeleka shule. Sijui unanielewa. Tutafutiwe KA bwana Libasi?
Libasi.
Ah, manake nikikumbuka baada ya kusema basi niseme libasi. Manake ni likubwa. Sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji utulivu zaidi kwenye kikosi chetu. Wana Simba wa relax, watulie. Mwaka huu haukuwa mwaka mzuri kwetu. Kwa kweli tumepitia mengi. Huu ndio mwaka ambao tumefanya vibaya zaidi katika mashindano ya kabingwa. Lakini all in all tumeondoka na vipointi vyetu vitano. Tumelinda heshima ya nchi na wao kesho hawaendi popote. Ya Rabbi. Yaani hata waongeze pointi moja. Ila naomba miungu na mababu kama wananisikia. Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako. Wale chuo wanaitwaje chura wa kijani aka utopolo wachoma sindano. Kesho liwakute janga lolote lolote lile, ili taifa liwe kwenye level yake. Jamani nini? Nyie ni waha?
Performance ya Simba umeitazama pasina shaka. Pengine tarehe 1 si mbali, zimesalia karibia hapa tarehe siku kadhaa hapa. Mnatamani kukutana nao au bado timu yenu bado inazidi kujengeka kila inapoitwa leo?
Hivi mimi ndo nilisema kwamba tucheze tarehe 28. Sasa naomba tunitengue kauli. Waje hiyo tarehe 1.
Na kwenye page yao K leo wameposti wakaandika ile waliwafunga 5-1 wakasema
Mbona sisi huo ni ushamba? Kwa sababu sisi tuliwafunga 5-0. Mbona tuposti posti? Umenielewa? Kwa hiyo naomba tu kuna namna, kuna vitu havijakaa sawa. Wale mabwana tukutane naye tu tarehe 1. Tarehe 28 nimecancel order. Wewe hujawahi kubolt uka cancel? Hujawahi kuagiza order uka cancel? Kuna vitu vidogo vidogo havijakaa sawa. Kwa hiyo mabwana
Kama unawahofia sana Yanga.
Kwa mbali. Sio sana. Kwa mbali. Yes, tunahitaji sema hii mechi leo tulikuwa tunashinda hata goli 3. Nyinyi mlikuwa mnaonaje? Kipindi cha kwanza yani aise, nachukia mimi. Ila hawa mabwana ambao tunacheza nao tarehe 1, tarehe 28 nimecancel order. Hawa mabwana tu waambieni waje tu tarehe 1. Na kama inawezekana tuongezee siku kidogo hata tucheze tarehe 3, tarehe 4, itakuwa vizuri zaidi.
Bado hujajiona kama mna uwezo?
Kumfunga tu. Mbona tunamfunga? Sema sitaki tu kumaliza maneno. Kuna ile inaitwa a few moment later. Sasa nisimalize maneno. Wale mabwana waje tarehe 1 kama ratiba ilivyopangwa. Yeah.
Mmekuwa wateja wao kwa muda mrefu.
Wateja wa vipi tu hiyo kauli?
Mmekuwa mkifungwa mara nyingi sana, mara 6 mfululizo. Hiyo ndio sababu ya nyinyi ya wewe kuhofia na kuomba wasogeze.
Sasa yule mkaka wa Visigino alikuwa hayupo, Luamba alikuwa hayupo, yule mkaka aneva nini ndo
Ashamtaja
ndo leo nani amefunga?
Leo anaitwa Eula.
Nyie wenyewe mnachanganyikiwa. Mimi ni nani? Alusetu?
Aniset.
Mtafute waandishi wa habari nyinyi, sikilizeni, nyinyi ni mabingwa wa kutafuta AKA. Hamjapata AKA yoyote ya kuwapa mabwana. Yaani sisi
Hiyo kazi tunamfikishia semaji.
Aidha semaji au bwana Mpenja yule ndo anapitoaga sana AKA. Bwana mimi majina siyajui. Ninachojua tu ni bwana Visigino na bwana Mikanda.
K bwana, jana kulikuwa kuna gumzo kati ya Hans Rafael pamoja na Ahmed Ally. Tugusie hapa kidogo kwa namna ambavyo wewe unavyotazama huu kakasi ambao unaendelea kuhusiana na Elie Mpanzu, roho yake iko ndani ya Young Africans lakini anachezea ndani ya Simba.
Kwani semaji hajajibu hilo? Sikajibu. Sasa mimi sitaki kuingilia vita za watu. Na yule bwana Hansi, anaitwa Hansi nani? Sasa mimi sijai kumzungumzia huyo mbaba. Ni mbaba au nani? Ni wa kike au wa kiume? Nikajua ni mabibi na mabwana kama mimi hapa. Ni wa kiume? Kwa hiyo amesema mapenzi ya nani? Hey, sasa tumepata kama malaika ketu kwa duniani kanakojua mapenzi ya mtu fulani yako sehemu fulani. Sasa huko sikumtabiria, yani umekuwa kama mzee tambi tambi. Unatabiri mchezaji huyu, haya atuambie kabisa. Mchezaji atuambie mapema kabla mchezaji wetu hajachanganya. Huyu bwana alofunga leo huyu nani?
Anset.
Nani?
Aniset.
Jina la mbele Oura. Haya atuambie kabisa bwana Oura ana mapenzi na timu gani? Mapema. Huyo bwana Hansi sijui mnamuita huyo. Atuambie bwana Hansi, tunajua wewe ni kama malaika ambaye unaweza kutabiri kwamba kwenye moyo wake mtu anapenda nini, si ndio? Haya bwana Libanse nani?
Libasse Gueye.
Huyu wa leo aliofunga yeye atuambie ana mapenzi na timu gani, atuambie tu mapema. Libasse na,
Aniset Oura.
Poleni waandishi, mtanisamee mimi hamna mtu amenipeleka shule. Anset ya Aura. Nimepatia? Bwana Hansi tuambie mapema bwana Aura ana mapenzi na timu gani? Mapema tu. Kwa sababu ili tujue, kwa sababu tunajua yeye ndio bwana tambi tambi. Atuambie tu wachezaji wetu wote. Kwanza bwana ni mbea yule jamaa. Uwi. Yule si ndo amesema kwamba Simba huyu bwana huyu aliofunga leo huyu hajacheza mechi. Sasa yeye ndo ana mahaba na timu ambayo anaitetea. Ameshindwa kushikilia bomba. Yaani bwana Hans ameshindwa kujikaza. Mwambieni ajikaze. Yeye mmesema ni wa kiume. Mmethibitisha ni wa kiume. Kweli kweli.
Kazo.
Haumjui kwani?
Sasa mimi mnanichanganya, mtakuwa tu mniambie bwana huyo.
Kiume K.
Aha. Kumbe ni wa kiume.
Sisi wa kiume.
Sasa hata mambo yanayofanyika ni mambo kama ya Mwajuma Ndala Ndefu. Ndala Ndefu wanaume wake utakuwa na mashaka. Sasa tusemaje sasa? Kama mtu umeweza kutabiri bwana huyu bwana huyu bwana wa leo huyu aliofunga. Nisaidie tu kutaja majina yao. Ana mechi ngapi? Ana miezi. Hajacheza hata mechi moja. Umeona balaa lake? Sio visigino baba, yule ni moto wa kuotea mbali. Sasa yeye atuambie huyu bwana yeye ni timu gani, ana mapenzi na timu gani? Yeye ndio bingwa. Atuambie tu mapema ili sisi tujiandae kisaikolojia na mchezaji mwenyewe ajiandae kisaikolojia. Unajua kuna taarifa, yani kuna mtu ana stori zako hata mwenyewe ukiambiwa unashtuka. Ndio maana nimeuliza huyo bwana mnayemzungumzia hapa ni wa kike au wa kiume au ni mabibi na mabwana kama mimi?
Hajulikani, yani yuko kote kote.
Au ni lady and the gentleman kama mimi naye ngwea hapa.
Hajulikani. Basi wanasimba zangu wameniambia hajulikani, na sisi tunaweza kudili na watu wasiojulikana. Tumemaliza.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.